Nedy ni mdogo wangu. Mimi Nedy nimejua naye kupitia Ommy Dimpoz, nilikuwa namuona kwa mbali, tujai kuwa na mazoea ya kuongea. Kupitia Ommy ndo alitaka tufanye naye collab. Lakini unajua ukikutana mtu ni mazingira ambayo labda akili yenu imeendana, labda mmeendana kwamba mmeelewana, mnaweza kuwa unapiga story. Sio kwamba kila mtu anakutana mnaweza kupiga story. Kwa hiyo tukawa kwamba imekuwa hivi tu, kishikaji. Ni mdogo wangu of course. Ni mdogo wangu na ananiheshimu sana, lakini tukawa na yani kwa kama marafiki, ushikaji, yani ushikaji kiroho safi tu, yani hamna tatizo lolote. Kwa hiyo mawazo, kaka hapa vipi, nifanyeje, naweza nikamshauri kitu. Hata mimi pia naweza kumuuliza kitu kwa sababu hakuna mtu anayekamilika. Ni mdogo wangu, kwa hiyo tunashauriana kikazi tu, lakini bado hii story ya kumanage hapana, hatujafikia huko. Mimi ningefurahi ungeniambia mimi kama umeona kazi ya band. Kwa hiyo wewe uko kwenye vyombo vya habari. Ukisema kwamba nimeacha muda mrefu sijafanya kazi na Malaika, itakuwa labda sio mfuatiliaji Christian Bella, kwa sababu tumeachia ngoma inaitwa Rudi, rumba moja kali sana ambao ina trend kwenye vyombo vya habari, television, radio, inapigwa ngoma kali. Na kila siku mimi sijawahi kuacha Malaika Band. Malaika ni bendi ambao nafanya nao live performance, kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambao nafanya live performance. Kwa hiyo kundi ya wale watu nafanya nao kazi inaitwa Malaika Music Band. Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba niliacha Malaika haijawahi kutokea hata siku moja. Yaani Malaika ni bendi yangu ambayo nafanya nao kazi. Tumeachia Rudi hapa, tunafanya mixing ya 7 nyingine ili kurudisha kidogo ladha ya watu walimiss rumba, walimiss 7. Kwa hiyo niliamua tutengeneze, ndo wakati ambao tumetengeneza rumba na 7 moja tuna launch hapa soon. Yeah, tunaendelea. Kuna project za Christian Bella na project za bendi. Kwa mimi uko napiga miguu yote miwili. Napiga na bendi, napiga za Christian Bella na Malaika Music Band. Unajua ya kesho ajuae Mungu, lakini mipango ni ya sisi. Tunaomba tu watu wazidi kutusupport ambao wanatusupport. Tunaomba tu kwamba mimi sipendi kuongea bila kuwa na vitendo. Mara mingi sifanyi interview bila kuwa na kazi. Lakini ikifika tutakuwa tunakuja tu vyombo vya habari kuongea. Sasa hivi tumeachia rumba mpya. Tunaomba watu walililia sana muziki wa bendi imepotea, lakini kuna rumba kali sana, nasema ni kali kweli, inaitwa Rudi ambayo tumefanya na bendi. Watu wazidi ku request kwenye television na radio mbalimbali. Nafikiri pia baada ya siku chache tunaachia seben nyingine inaitwa Lamba. Tayari kuna watu wanakuja kwenye show, najua namaanisha nini. Seben moja kali sana. Tutaitambulisha baada ya siku chache. Pia show moja itaandaliwa ya kutambulisha rumba na seben kwa ajili ya mambo ya muziki wa bendi tu. Tujaribu kidogo pia, mimi nijaribu kidogo pia kurudi kupiga muziki ya rumba, kwa sababu muda mrefu silikuwa sijafanya huu muziki. Yeah.